Hello mpenzi wa Musa Online TV, karibu tena kwenye kipindi changu cha Mussa cha masuala ya burudani, afya, siasa na ujasiriamali. Leo tarehe 20 Julai 2022, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, kuna barua katoa katika vyombo vya habari. Barua hiyo na nukuu inasema: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 20 Julai 2022 amefanya uteuzi kama ifuatavyo. Amempandisha cheo kamishna wa polisi Camillus Mongoso Wambura aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai yani DCT kuwa Inspector General na mkuu wa majeshi polisi Tanzania. Namba mbili, amemteua aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi Simon Nyakoro Sirro au IGP Sirro kuwa balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe. Namba tatu, amempangia kituo balozi Lieutenant General Matthew Edward Mkungile kuwa balozi wa Tanzania nchini Zambia. Amemteua Dr. Suleiman Haji Suleiman kuwa balozi. Dr. Suleiman ni afisa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Uteuzi huu umeanza tarehe 19 Julai 2022 na uapisho utafanyika leo tarehe 20 Julai 2022 saa 5 asubuhi Ikulu Chamwino, Dodoma. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais amewateua wafuatao kushika nyadhifa mbalimbali kwenye jeshi la polisi. Amemteua kamishna wa polisi CP Liberi Sabas Matelu kuwa kamishna wa fedha na logistic na anachukua nafasi ya CP Hamad Hamis Hamad. Mama ameendelea kufanya uteuzi na huku amemtengua aliyekuwa IGP Sirro na kumpeleka kuwa balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe. Nini maoni yako? Tuwekee hapo chini kwenye comment. Kama huja subscribe pia subscribe ili wa kwanza kupata update mbalimbali zinazohusu masuala ya afya, jamii. Asante sana.